Sisi tunadili na mtu akitushutumu, na nitumie fursa hii kuwaambia kesi imeendelea leo Jumatatu. Maana kama kuna ukimya kidogo ulipita hapo mkafikiri kesi leo imeendelea. Kwa mujibu wa taratibu za kisheria tuliambiwa tutume barua ya pili ya kuwakumbusha watu hawa ambao waliambiwa waombe msamaha, wamegoma. Kwa hiyo leo wametuma barua zao za pili, wamepewa siku nyingine tatu. Baada ya hapo Alhaji Kisutu. Tuko very serious. Kesi zinazohusu mzee wa Jambia na Alex Ngereza. Msifikiri kuna ukimya kwamba Yanga tumesahau. Zile ni shutuma na tunataka tufike nazo mwisho. TCRA wameshatujibu, tuliwaandikia wameshatujibu, barua yao ipo, baraka zao tushapata, chombo cha habari kimeshaomba radhi, tumwambie haya, tulieni, tunadili na hawa watu na tutadili nao kweli. Sio jambo nalimwambia mimi mzee wa Jambia, sio jambo langu binafsi. Wao usijengee chuki mie. Mwambie wala usimchukie engineer, sio ni jambo la wanayanga wote. Ni jambo la taasisi. Wewe umeishutumu Yanga, kwa hiyo wewe ukatoe ushahidi wako. Kwa hiyo leo jamani, kama mlikuwa mnataka update, ushauri tuliamua ushauri wa kisheria tuwakumbushe tena ili wakaidi tena. Kwa hiyo barua zimeenda leo. Siku hizo Jumatatu, Jumanne, Jumatano, baada ya mechi ya KMC inshallah Alhamis tutawaambia update tunaenda mahakama gani kama hawataomba msamaha. Yaani sisi ni ngadu kwa ngadu mpaka kieleweke. Kwa hiyo hiyo inakupa picha kwamba sisi hatudharau wala hatufungi watu wasiongee. Na mtu akitoa maoni sio adui yetu. Jana sikaongea Godi ya Pedro alichelewesha na nini? Godi angekuwa shabiki wa Simba leo asingekuja hapa. Angekimbizwa huyo. Lakini sisi hatuna shida. Sisi ni binadamu. Katikati hapa Godi Kizinga.
Bana falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu na karibu tena dimbani, ninayekukaribisha na kukualika ni mimi ndugu yako wa damu kweli kweli, niite Cisco. Zamani nilikuwa napenda kujiita mwanamichezo wa kwanza kugundua danadana ulimwenguni, lakini kwa sasa nimeshakuwa golikipa bonge zaidi ulimwenguni. Shughuli ni nzito kweli kweli. Mambo yamekwenda kufufuka tena upya baada ya dabi ya Kariakoo kupigwa na bingwa kutopatikana. Wamemaliza kwa kupata sare ya mfanano 2-2. Sasa Young Africans wamehamisha mada kubwa zaidi mahakamani kuko pale pale. Yanga wamepata kuzungumza, umepata kumsikia afisa habari, umepata pia kumsikia meneja wa habari, umepata kumsikia Ali Shabani Kamwe akiunguruma juu ya kesi hiyo ya Wilson Oluma pamoja na Ngereza kwamba mambo yako pale pale na wanakwenda mahakamani, Kisutu wanakwenda. Tulijua yamekwisha, kumbe bado hajakwisha. Sasa ungana nasi bwana Sako kwa Bako ili usielelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile, yakiwa yanapatiwa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Hii ni kampuni bora ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matili ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, unapata misumari na usafiri bure kabisa popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Warranty yake pia ina muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Kwa nini uteseke ulale na mabeseni pamoja na masufuria, usubiri nyesho kingi panapovuja, wakati Bati Quality ipo tena ipo kwa ajili yako. Piga simu nambari 0715 1866 72, ni 0715 1866 72. Njoo karibu tuzungumze michezo na Dr. Fred pamoja na Steven Mapunda Garincha. Mko vizuri wazee?
Ya, mimi niko vizuri.
Uzima upo?
Kama kawaida.
Tulalamiki.
Mambo ya dabi tunayasahau. Tunafufua tena ile kesi ya Wilson Oluma pamoja na mwenzie Alex Mwana wa Ngereza.
Ndio. Ndio. Alex Mwana Ngereza.
Yanga wamezamilia, wanakwenda mahakamani. Tulijua mambo yamekwisha, kumbe waliambiwa taratibu ziendelee kufuatwa, wapeleke barua nyingine tena pale pale kwa wale wale waliofanya makosa hayo. Na jana Jumatatu walipeleka barua hizo. Amepata uzuri Baada ya kuzipeleka hizo barua, mambo yamekuwa mazito bado.
Ndio. Ndio.
Yanga sasa njia nyeupe kuelekea mahakamani. Ninazo taarifa za ndani juu ya kesi hii na ninazo taarifa zitawashtua nikizungumza.
Sawa. Sawa.
Mimi kwa kuchimba najua mnafahamu.
Lakini tuanzie kwako Dr. Bravo.
Naam.
Hii mambo jinsi yalivyokuwa ina haja ya kuendelea ama Yanga watumie busara na hekima kuyamaliza, kwa sababu ya nyuma ya panzia ni mazito kweli kweli, namna ambavyo kesi inataka kufunguliwa. Nitakwambia inakwenda kufunguliwa kwa muundo gani, lakini tuanzie hapo kwanza. Ina afya yoyote kwenye mpira ama ndiyo mtoto ameteleza, waachane naye ama waachane nao, maisha mengine yaendelee, Dokta?
Kwanza kama ambavyo nimeshawahi kusema hapa kuhusu hii kesi kwamba sehemu kubwa ya muktadha wa kesi yenyewe husika ni kesi personal, inamhusu mtu dhidi ya taasisi.
Yes. Yes. Okay.
Sasa tunasemaga tu si dhambi kwa muungwana akivuliwa nguo akachutama.
Akachutama, very sure.
Yes. Nachokusudia kusema ni kwamba Wilson Oruma na mwenzake Ngereza wajifunze kuogopa sana watu wanaowaambia tuko nyuma yako, tuko pamoja na wewe.
Ndio. Kabisa.
Hawa watu wanakuwa na wewe mdomoni, lakini jua likiwaka unabaki peke yako juani.
Very sure.
Na mara chache sana watu wamekuwa wakienda mahakamani dhidi ya taasisi wakatoboa.
Ndio.
Siamini kama Young Africans ina department ya sheria ya watu wazembe ambao wanaweza kuanzisha kesi ambayo wanajua kabisa kwamba
Hii hatutoboi.
haina mwelekeo sahihi upande wao.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nafikiri kama sehemu ya kesi ya defamation inakutaka kwanza kutoa rumu ya mtu kuweza kujutia alichokifanya na kuomba radhi.
Yes.
Na Young Africans wamempa haki hiyo mshukiwa, kwa maana ya mtuhumiwa, kwamba unayo nafasi ya kufanya hivyo na kulimaliza hili jambo katika utaratibu wa kawaida.
Yeah. Okay.
Mimi nafikiri Oruma angeacha kushupaza shingo. Angeacha kushupaza shingo yeye mwenyewe na walioko nyuma yake. Kwa sababu whether ana taarifa kweli zinazopelekea kuwa na ushawishi wa hilo jambo au ana taarifa za kweli.
Okay.
Lakini kwa kesi husika ya Yanga versus Mbeya City, ukiniambia kwamba kuna wasiwasi wa mtu kuwa amepita mlango wa nyuma ili kutengeneza yale matokeo, ni kichekesho.
Yeah. Okay.
Ni kichekesho kwa sababu Mbeya City hawakuwa na chochote wanachoweza kuizidi Yanga. Chochote. Sawa? Yani ilikuwa ni kujaribu kufananisha mlima na kichuguu. Hata kama vinafanana, lakini kingine kimejengwa na mchwa, kingine ni miamba migumu.
Yes. Very sure.
Yes. Kwa hiyo sioni mahali popote ambapo Wilson Oruma na mwenzake wanaweza wakapata benefit of doubt kwenye swala husika.
Ndio.
Yes, kwa sababu ukituambia Mbeya City alikuwa favorite kwa Yanga, sijui utakuwa umetumia takwimu gani, kwa sababu statistics za kawaida, numbers danganyi na statistical data zina analyze kwamba Yanga alikuwa favorite kwenye kila sehemu dhidi ya Mbeya City.
Yes. Yeah.
Na ndicho kilichotokea kuanzia matokeo, ubora wa wachezaji, na kila kitu, Yanga alidominate. Sasa unaweza kutuambia leo hii Wilson Oruma anaweza kuiona mianya ya rushwa kwenye maeneo gani katika mchezo ule? Ni kitu ambacho sitaki kuipreempt mahakama wala sitaki kusema kwa niaba ya taasisi, lakini najaribu kuzungumza mimi as an individual. Mimi Dr. Bravo, Oruma ni kijana mwenzangu, ni mdogo wangu nafikiri, naamini ni mdogo wangu, lakini pia tuko wote kwenye taaluma hii ya kuhabarisha na kuchambua.
Yes. Sawa. Sawa. Yes.
Nadhani kwa afya ya taaluma na kwa afya yake yeye mwenyewe, ili asije akajikuta na develop msongo wa mawazo, anapata anxiety na mambo mengine kama hayo akiwa yuko peke yake, nafikiri ni vizuri angetafuta suluhu yenye faida, asione aibu. Kuna wakati wanasema heri nusu shari kuliko shari kamili.
Kuliko shari kamili.
Nadhani aibu ambayo anadhani ataipata kubwa, nafikiri ndio ushujaa wake ulipo, kwa sababu ukiomba radhi ili mambo yapite, sidhani kama unapungukiwa chochote.
Sawa.
Bana, ni Dr. Bravo huyo Mchina amepata kuzungumza na ameeleweka vizuri kweli kweli juu ya mambo haya ambayo yanaendelea dhidi ya Wilson Oruma na klabu ya Young Africans pamoja na Alex Ngereza. Wasishupaze shingo, wahakikishe kwamba wanayamaliza haya kitaratibu kabisa, wasipelekane huko ambapo wanapotaka kupelekana. Wilson Oruma ameonywa na Dr. Bravo, lakini nafikiri wako watu wengi pia wamemuonya. Sasa kusikia ama kuelewa liko mikononi mwake na ni jukumu lake pia. Sisi tunazungumza kile ambacho tunakiona, na nyakati nyingi kweli kweli nilishawahi kusema ya kwamba kushindana na hizi taasisi kwa maana ya Simba na Yanga zenye maslahi ya watu wengi kweli kweli, mamilioni ya watu, bana, achana na hayo mambo, ni ngumu kweli kweli, kama ilivyokuwa kuangamia kupenya kwenye tundu la sindano. Lakini kama itoshi, wacha nikwambie tu kitu kimoja. Kwenye hili tunapata funzo kubwa kweli kweli. Ogopa sana watu wanaokuambia kwenye matatizo tuko nyuma yako. Kuna wakati unaweza ukapinduka ukajiona uko mwenyewe. Kwa hiyo kiburi si ungwana. Kuna nyakati muungwana akivuliwa nguo asimame uchutama. Ndivyo ambavyo tunaelewa. Nirudi kwako ndugu yangu. Maana Waswahili unena kama viboko vingelikuwa vinafundisha basi punda angekuwa profesa.
Of course.
Sasa hili linatupa somo gani kwa Wilson Oruma pamoja na Ngereza? Yanga wameendelea kushikilia msimamo wao ya kwamba tunakwenda mahakamani, tutaburuzana kortini, haki itapatikana huko, kwamba sisi na wewe nani ni mwamba kweli kweli.
Of course Yanga wanachokifanya, wanafanya kitu kwa kufata taratibu na kwenda hatua kwa hatua, kwa sababu ukiangalia jambo la kwanza ambao wao walikuwa wamelifanya liko very clear, kwa sababu kama Yanga wangeweza kukurupuka, tafsiri yake ni kwamba wangeenda mahakamani moja kwa moja, wangepeleka shitaka lao, alafu wangeweza kufungua kesi dhidi ya Oruma. Sasa sheria, ukishakuwa umefungua kesi ya namna hiyo, kesi ambayo ya kuweza kuchafua brand, tafsiri yake ni kwamba watachukua mtenda kosa ambaye ameonekana moja kwa moja kwamba huyu ndiye ametenda kosa, lakini pia watachukua supportive kosa ambayo limeweza kuwa publicity. Kwa maana yake kwamba chombo kilichotumika kwenye kusupport hilo kosa, kwa sababu unapopata kibali au unapopata leseni ya kuweza kuhabarisha watu au kuweza kuwa hewani, kuna miiko ambao unakuwa unapewa kwamba katika taaluma yako au katika kada hii ambao unafanya ya habari, kuna mambo kadha wa kadha utakiwa kufanyaje kuyafanya katika jamii. Kwa kama ukitokea umeweza kuyafanya, manake na wewe pia unaingia katika mlengo huo, kwa sababu unakuwa umekwenda kuchafua brand ya mtu mwingine. Kwa hiyo hii kesi ilikuwa ya Yanga dhidi ya EFM, chombo ambacho kilikuwa kimehusika moja kwa moja kwenye kupeleka hicho kitu. Unaelewa vizuri?
Yes.
Kwa hiyo ina maana kwamba kama wasingetoka kile chombo moja kwa moja kwenda kuomba radhi, tafsiri yake ni kwamba Yanga wangekuwa na mgogoro dhidi yao na chombo ambacho kimesababisha hiki kitu kaenda kwenda hewani. Chombo kikawa makini zaidi, kikaenda kuomba radhi. Baada ya kwenda kuomba radhi, Yanga inaonekana imeweza kuaccept radhi ambao wameweza kuombwa. Wakasema kwamba nyie sawa, tunawatoa pembeni. Basi na wafanyakazi wenu pia watoke hadharani waje kuomba radhi. Kuja kuomba radhi maana yake unakwenda kuclear kile ambacho ulikuwa umekieleza mwanzoni. Unakwenda kusafisha kwa umma kwamba kile ambacho nilikuwa nimekisema hakikuwa sahihi. Nini maana kuomba radhi? Kuomba radhi maana yake ni kukiri makosa yako na kuahidi kwamba hutorudia Yaani hiyo ndo maana ya Kuomba radhi.
tena. kuomba radhi.
Umeelewa?
Yes.
Kwa sasa kama umekataa kugundua makosa yako na kuweza kwenda kuomba radhi mbele ya hadhara, maanake kwamba wewe unaona upo kwenye usahihi. Sasa tunataka tusimame kwenye usahihi uliokuwa nao, na sisi tusimame kwenye usahihi tuliokuwa nao, twende mbele ya sheria. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ina maana hapo hautosikia tena chombo kikiwa kinatajwa. Utamsikia Alex Ngereza, utamsikia Wilson Oruma. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Sasa hapo maana yake kwamba kama nyinyi mna ushahidi, sasa leteni ushahidi wenu hapa mezani, alafu tuanze kukimbizana. Kwa hiyo kwa Young African mimi nimependa hiyo style ambayo wamekwenda nayo. Kwanza waliweza kutambua ukubwa wa chombo ambacho kimeweza kusababisha kosa hilo na kuweza kuheshimu. Wakawafuata na chombo kikatambua, kikaweza kuomba radhi. Umeelewa vizuri?
Yes.
Lakini pia Young African ukimlaumu moja kwa moja kwa nini amekwenda mbele zaidi, utakuwa haujasimama kwenye haki, haujasimama kwenye sehemu ambayo yenye usawa, kwa sababu walishatoa hiyo room.
Kwa kama mtu hiyo room alikuwa amepewa ya kuweza kuomba radhi hajafanya hivyo, tafsiri yake yeye ana supportive document nyingi zaidi za kuweza kukiamini kile ambacho amekisema. Basi hizo document ambazo alikuwa nazo, ushahidi alikuwa nao, aende mbele ya mahakama akathibitishe. Akishathibitisha basi haki iweze kuchukua upande wake.
Sawa, hivyo ndivyo ambavyo tunazungumza hapa juu ya jambo la Wilson Oruma pamoja naye Ngereza. Yanga wameendelea kusimamia msimamo wao ule ule. Tunakwenda Kisutu, tunafika mahakamani tukajue kipi ni kipi, tukajue na tukafahamu ya kwamba maharage, mboga, mokingio cha kande yote takwenda kufahamika huko baada ya mambo kufika kunako kufika panapostahili. Dr. Bravo, narejea tena kwako kwa haya ambayo yanapata kuendelea. Ukiyachunguza vizuri, wewe ni mkongwe kweli kweli kwenye hii tasnia, lakini pia ni mkomavu kweli kweli kwenye elimu mbalimbali, umesoma shahada nyingi, nafahamu namna hiyo. Ukitumia elimu yako tu ya kawaida darasani, unaona Wilson Oruma na nafasi ya kupenyeza ama kupenya kwenye hili dhidi ya Young Africans pamoja na mwenzie mwamba kweli kweli, wengi hupenda kumuita Chuma Ngereza.
Unajua raha ya sheria ni kitu kimoja.
Yes.
Unaweza kuwa una ushahidi na ushahidi wako unaweza kuwa wa kweli, lakini mahakama itakutaka uprove beyond reasonable doubt.
Okay.
Uthibitishe ushahidi wako kuwa ni ulio wa kweli na wa halali kabisa, ili hatua kwa upande mwingine ziweze kuchukuliwa.
Sawa.
Sasa changamoto ninayoipata ni namna sahihi ya Ngereza na Nguruma na Oruma kuweza kuthibitisha ushahidi walionao kwamba kuna uhalisia ili mahakama iweze kushawishika na kuona kwamba walikuwa sahihi dhidi ya kile ambacho walikitamka.
Wilson Oruma Okay.
Lakini katika hali ya kawaida mimi siamini rushwa ambayo inatolewa hadharani.
Okay.
Ingekuwa ni Mbeya City wamelalamika, ingekuwa ni taasisi inayosimamia mpira imelalamika na kuhisi kuna mianya fulani ambayo imepita hapo katikati, nadhani wangekuwa wana kitu fulani ambacho cha kuweza wana mahali pa kuanzia. Lakini leo Oruma akituambia kwamba ana uwezo wa kuthibitisha kwa sababu ya taarifa alizonazo, mahakama itahitaji nyaraka, uthibitisho wa nyaraka. Je, anaweza kuwa na nyaraka za kuthibitisha hiki anachokisema? Ukumbuke kwamba mahakama haitataka upeleke ushahidi kuhusu taratibu zingine. Usije kutuambia kwamba Asukile aliwahi kusema kwamba aliwahi kutaka kuhongwa. Yanga nao watakuambia kwamba
Thibitisha.
Golikipa wao pia wa Yanga aliwahi kusema, golikipa wa siku za nyuma aliwahi Kabwili. Kabwili aliwahi kuzungumza hadharani kwamba aliitwa akatakiwa kupewa pesa na gari ili aweze kuipendelea timu fulani, afanye uzembe kwa kunufaisha timu nyingine. Lakini hivi vyote hakuna hatua ambazo zilichukuliwa, kwa sababu ukimwambia leo aweze kuthibitisha ni ngumu sana. Ulimwengu wa teknolojia hauamini katika message wala katika simu. Kwa sababu sasa hivi AI wanaweza kutengeneza sauti ya mtu yoyote wakaitumia kwa namna watakavyo. Wanaweza kutengeneza picha ya mtu wakaitumia watakavyo, wanaweza kutengeneza message. Mimi kuna siku nimewahi kukutana na scenario moja ya ajabu sana. Nikasema teknolojia kweli iko mbali sana. Yaani nimetumia message na namba yangu mwenyewe ya simu. Si unaweza kuelewa?
Yes.
Yaani nina simu yangu niko nayo mkononi hapa. Alafu nimetumia message na namba yangu ya simu. Nikawa surprised kwamba how possible. Lakini baada ya kufuatilia nikagundua scammers walikuwa wako kwenye mpango wa kutaka kuhack namba yangu waitumie. Ilivyo bahati mbaya wakajikuta wameenda kwenye poll tofauti wakaituma tena message kwangu kutoka kwenye namba yangu. Kwa hiyo inawezekana ilikuwa wana mpango wa kuiseize temporary namba yangu ili watume message zile ziende kwa wadau wanaonihusu ili kuomba pesa waweze kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu. Ilivyo bahati kwa Mungu message ikaja kwangu. Can you imagine? Eh? Kwa hiyo leo hii kuithibitishia mahakama kwamba kile unachokiaddress mbele ya mahakama kina reflect uhalisia na ukweli kwa asilimia ngapi, sio jambo rahisi sana.
Okay.
Kwa hiyo kutuambia kwamba anaweza kuwa na vithibitisho vya Mbeya City ambao mind you Mbeya City wenyewe hawajalalamika eh?
Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwenye kesi hii ikibainika kwamba Oruma alichokisema dhidi ya Mbeya City kilikuwa sahihi, maana yake Mbeya City wenyewe nao pia wako kwenye matata, kwenye matatizo. Kwamba kama kulikuwa kuna viashiria vya hivi kwenu, kwa nini hamkuviripoti kwetu mpaka mtu wa tatu Wilson Oruma ambaye anatoka chombo cha habari na sio mtumishi wa taasisi ya mnayoihudumia nyie kwa maana ya Mbeya City, mpaka anakuja kulalamika yeye na sio nyinyi? Ni kitu gani kilitokea hapo katikati? Kwa hiyo siamini katika namna yoyote ile kwamba Mbeya City wako tayari kuingia kwenye hili, na ndio maana unaona mpaka sasa hivi Mbeya City hawaja declare statement yoyote, hawajajisafisha kwenye kilichoendelea, hawajakataa wala hawajakubali, hawajakanusha wala hawajasema chochote. Maana yake ni kwamba wameseize kwenye pointi ambayo hayanihusu.
Of course.
Ni swala la hii swala waendelee Oruma na Young Africans na Ngereza watajuana wenyewe. Sasa sitegemei sana msaada wa Oruma atakaoupata wa vithibitisho kutoka Mbeya City kwenye swala hili linaloendelea. Kwa muktadha huu mimi nafikiri siku tatu sio nyingi sana. Siku tatu sio nyingi, lakini sio kidogo. Nadhani kama ni muda wa kutafakari, Oruma na Ngereza wameshapata muda wa kutosha wa kutafakari. Lakini pia naamini kama muda wa kushaurika wameshashaurika vizuri sana. Ni wakati sasa wachukue hatua ya kumaliza jambo hili, sio kwa maslahi yao tu, lakini kwa maslahi ya mpira wenyewe. Kwa sababu naamini kabisa kwamba litakapofikia hatua ya kuonekana kwamba kuna ndivyo sivyo walitenda na wanapaswa kuadhibiwa, adhabu kubwa kwenye kesi ya defamation ni kulipa fidia. Sasa fidia aliyotaja Yanga ni kubwa sana. Hapo ndo napoona vitakapoanza kuinuka vichwa vingine vya kutaka kusettle jambo hili. Yaani naona kabisa kwamba jambo hili litafika kwa waziri anaye mwenye dhamana ya michezo, litafika kwa rais wa nchi, jambo hili litafika kwa mamlaka mbalimbali ambazo zitataka sasa kuharmonize, nikimaanisha kwamba kutaka kutengeneza suluhu kati ya pande hizi mbili zinazosigishana. Lakini utafika kule katika mazingira ambayo tayari ulishashupaza shingo yako. Kwa hiyo hata msamaha wako hautamaanisha msamaha wa dhati, kwa sababu tayari upande wa pili unatilia shaka namna ambavyo unaomba msamaha mpaka ushirikishe mamlaka za juu. Wakati katika hatua za awali na mapema kabisa ulipewa nafasi ya kulimaliza jambo hili kwa mikono yako. Kwa mimi ushauri wangu, To cut short the story, wasitake wanasema mwana kulitafuta mwana kulipata.
Ndio. mwana kulitaka,
So, nadhani hili mwana kulitafuta mwana kulimaliza. Nafikiri walimaliza katika namna hiyo, maisha yaendelee
kabisa.
Sawa, mwana kulifini mwana kuligeto, watoto wa mjini pia ndivyo ambavyo wanasema. Kwako Steven Mapunda, nini hasa ambacho unaweza kumalizia kwenye jambo hili kubwa kweli kweli ambalo nyuma yake limekuwa na huzuni kubwa kweli kweli kwa baadhi ya watu wakiona mbona kama kuna vitu haviko sawa na kuna mtu huenda akaenda kuchafuka kweli kweli kwenye hili.
Of course mimi natamani iweze kufika mwisho na tuweze kupata hitimisho lililo bora kabisa, kwa sababu kwa kigezo ambacho kimeweza kutumika, maanake ni kwamba angeweza kuwapalia makaa watu wengine, kwa sababu sisi ni wachambuzi wa mpira, na kama ni wachambuzi wa mpira, kama mchambuzi mwenzetu anatoka na kwenda kufanya kitu kisivyokuwa halali au kisivyokuwa sawasawa, maanake ni kwamba anakwenda kuwawekea miba wachambuzi wengine. Na taasisi kama Young African, Simba, Azam, Namungo na watu wengine wanawekeza fedha nyingi sana kwenye huu mchezo wa mpira wa miguu. Kwa kama inatokea wewe ambaye hauna chochote ambacho unawekeza kwenye timu husika, sio mwanachama wa timu hiyo, au changii chochote, au una kadi au changii hata ada, umeelewa vizuri? Na wakati mwingine hata kwenye mechi zao pia unakwenda kwa bonus, yani kwamba itokee tajiri akupe tiketi bure, usafiri bure, umeelewa vizuri? Yani huna mchango wote ambao unaotoa wa kifedha kwenye timu husika, zaidi unachangia maneno, umeelewa vizuri? Kwa katika hatari kama hiyo unakwenda kuwapalia makaa watu wengine, unakwenda kuwapalia miba watu wengine. Kwa hiyo sio kitu kizuri. Kwa mimi nikiwa kama muumini wa soka, ili jambo mimi natamani liweze kufika mwisho ili iweze kuwa fundisho kwa wachambuzi wengine na kwa watu wengine. Even me kama nakuwa nakwenda tofauti, ina maana kwamba mimi niweze kuwa mfano kwa watu wengine. Na kama Yanga watakuwa kweli wapo katika mlengo ambao ni negative, tunafahamu kwamba kwa kosa la kuweza kupanga matokeo ni kosa kubwa sana kwa mujibu wa FIFA, na adhabu yake inafahamika kwamba kupokwa alama na kushushwa daraja. Na hata kama umechukua ubingwa unapokonywa ubingwa na kushushwa daraja. Na yashatokea hayo katika vilabu vikubwa duniani ikiwemo Juventus.
Umeelewa vizuri?
Sahihi
Ya pale Italy. Kwa hiyo ina maana kwamba hata kama kwa upande wa Yanga kutakuwa na jambo hilo, mimi nikiwa kama mchambuzi wa soka ni sehemu yangu mimi pia kujifunza katika hili kwamba anyway nazungumzia mpira, lakini kuna wakati kwenye maisha ya mpira kuna mambo moja mbili tatu huwa yanaendelea, na mimi nimeanza kupata sasa, nimekuwa aware katika hilo jambo ya 5 years to come, 10 years to come, na mimi nakuwa na reference kwamba kuna mwaka kuna mchambuzi fulani aliwahi kuibua kitu fulani na akaenda mahakamani akashinda. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hiki kinachotokea nina reference nayo, lakini pia nitakuwa pia na reference 10 years to come kwamba kuna jambo kama hili, kuna mchambuzi alikurupuka, alifanya jambo hili na akaenda mahakamani kikamkuta jambo hili. Kwa hiyo ina maana hata mimi nitapokuja kuwa diga la huko mbele ya safari, nitawaambia vijana kwamba bwana, mnachokifanya hivi nina reference, kuna mtu moja mbili tatu aliyokufanya hiki na ikawa hivyo. Kwa hiyo mimi natamani kifike mwisho ili niweze kupata jambo moja tu la kuweza kujifunza.
Bwana, Waswahili unena na usema kwa maneno mazuri kweli kweli, asiyosikia la mkuu vunjika uguu, na asiyefunzwa na mamaye ufunzwa na ulimwengu. Waswahili husema ya nini kuzitafuta usizoziweka, na kwa nini kutafuta ulichokuwa huna kwa kitu ambacho huna? Ni bora utumie ulicho nacho kutafuta ambacho huna kuliko kutafuta ambacho una kwa ambacho huna. Hivyo ndivyo ambavyo Waswahili hutufundisha kwa methali kubwa kweli kweli, ndani yake zenye ujumbe mkubwa kweli kweli. Na usiamini anayekwambia tuko nyuma yako, kwa sababu kuna nyakati unaweza kupinduka na ukajiona mwenyewe, na hao huenda wakawa watu wazima tu wanakuelekeza namna ya kufanya hivyo, lakini mwisho wa siku utalia na kusaga meno, kwa sababu hao hao watu wazima huwa wanakosea. Ndio maana kuna misemo ya vijana, japokuwa sio mizuri wala sio rasmi, lakini nasema kwamba hata wauni huwa wanazeheka. Sasa ukiamini maneno hayo, yanatakiwa pia akili kumkichwa na mambo yako yaende vizuri kweli kweli. Na kama busara zingekuwa ni mvi, atamalizia Steven Mapunda. Bwana, itosha kusema tu ya kwamba kama viboko vingekuwa vinafundisha basi Punda angekuwa profesa. Naitwa Nicholas John. Nilikuwa hapa Steven Mapunda Garincha pamoja naye Dr. Bravo, lakini nyuma ya kamera yuko Uncle Mati Mwamba kweli kweli, mzee wa najua mwenyewe. Na mimi sina la ziada, nikutana tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.